And more so to the family of my sister and my brother, the Muthamas. Mungu awabariki na wafariji wakati huu. Asanteni sana.
Hamjambo nyote, amani ya Bwana iwe nanyi. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu yangu, mzee wangu Commissioner Muthama amesema anapenda watu wakiongea Kikamba. Kwa hivyo wacha pia mimi niongee Kikamba. Mtaniruhusu niongee Kikamba? Andoa tala Kangundo mwesiata mweyaseo niende tawa Mohamed Ali, mjumbe wa Mombasa vandu veta wa Nyali. Ni mwese Nyali? Basi Kikamba yangu imeishia hapo. Kwa wale ambao hawajasikia hiyo, mimi naitwa Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, na nafanya kazi na Commissioner Muthama katika tume yetu ya Parliamentary Service Commission. Nimekuja hapa kuweza kutoa salamu zangu za rambirambi, pole kutoka kwa familia yangu na mimi mwenyewe binafsi, na vile vile nimeleta salamu pia ya ndugu zangu kule Mombasa, wameweza kuniambia nikwambie pole kwa msiba wewe na mama. Ningelipenda pia kusema katika dunia hii ni kitu kimoja peke yake kinaunganisha wanadamu, wawe wajeuri, wawe wazuri, wawe hawasikizani, kitu kimoja huunganisha binadamu, na hiyo ni aidha harusi ama matanga. Na kwa sababu leo si siku ya harusi, tumeunganishwa kwa matanga, na hii ni kukumbushwa kwamba kuna Mwenyezi Mungu na kuna kesho. Mwenyezi Mungu ndiye anayepeana na ndiye anayechukua. Wakati familia ya Mama Kavindu na Commissioner Muthama, Senator Mama Kavindu, wakati mlipewa huu mtoto hamukuuliza Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo aliwapatia, na wakati anamchukua hamna swali ya kumuuliza, ila ni kukubali kauli mbiu ya Mwenyezi Mungu ya kwamba ni kwake tunatoka na ni kwake tutarudi. Kwa hivyo sisi tunawaombea sana. Najua ni wakati mgumu sana ambao mnapitia kwa hivi sasa. Kwa wale ambao wamepoteza familia wanaweza jua ile situation hawa wazee wetu wawili wako saa hii wanahisi nini na wanafikiria nini. Na mimi pia nataka kusema, japo mumesema tusiongee siasa, lakini nitaongea kwa hikma. Nitasema kule kwetu Waswahili wanasema ng'ombe hazeeki maini. Mumeipata hiyo? Ng'ombe hazeeki maini. Ukichinja ng'ombe, uchinje kuku, uchinje mbuzi, maini bado ni soft, haina dalili ya uzee. Na nasema hivi kwa sababu ya Commissioner Muthama. Usimuone ni mzee ukadhani maini yake imezeeka. Wewe ni mzee ambaye nimesikia watu wakikuzungumzia na wakikutaja katika masuala ya kisiasa, vile umewainua katika biashara, vile umeinua watu. Na mimi nataka kusema hivi, Commissioner Muthama, usichoke kushika watu mkono, usichoke kusaidia. Kijana alipotuondokea jana katika mitandao, nilimuona wale viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka, akina Rigathi waliweza kukutembelea kwa mama yetu Senator Agnes Kavindu, na wakakutembelea pia wewe Commissioner Muthama. Mimi najua jamii ya Wakamba kuna kitu mnatafuta hii Kenya, si namna hiyo? Na hiyo kitu ni lazima huyu mkarabati Johnson Muthama akuwe ndani. Na mimi naomba muungane, mshikane, mkuwe kitu kimoja, ili kama sisi tutakuja kuwasaidia katika vita na mawindo, tuwapate kama jamii ya Wakamba mumeshikana na mumekuwa kitu kimoja, si namna hiyo? Kwa hayo na mengi machache ambayo nimesema, asanteni sana. Mama Agnes, pole, Mungu aweze kukufariji, akupe nguvu, subra na hekima ya kuendelea na maisha. Vile vile kwa mzee wangu, pole sana, Mungu awape subra, nguvu ya kuweza kuendelea na mahala ambapo tumebakisha. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
Kwa vile Senator Omogeni alikuwa ameongea.
Mimi nilikuwa nishazungumza na Okong'o Omogeni, ni commissioner Muthama, na sina la kuongeza. Asanteni.
Thank you very much. Finally, Akamba Mwibo niasia Mheshimiwa Muthama ndaya ilotwonisie ndengoi Mheshimiwa Kavindu undu kawaya wanena, that is maturity of the highest order. Ithie nitwamumisya ngobia no mundu pai mundu wokila akasya kana Moses is not a royal son. Leo tunazika a royal son. It is not by coincidence kwamba Moses Muthama Nduya ni mtoto wa the first senator Machakos and the third senator Machakos. Uzuti ukumbao notongoi na ndaya ya Ngai kwa asia umuthu twithika mwana usu wa kiusumbi na ndiutungia muvea ingi ni kwithwa onela kii kinethiiwe tunethiiwe na mitalatala nzeo undu twatabwa iyo Kalonzo wa Musyoka na ajumbe onthe ma Wiper na andu onthe nitukie va twaunenga pole na twathimwa tweka the same kuonania kana ithie kisiasa twiakomau na ndina nasie twakila nziani isu pau no bobe kwitha ve cheni na maundu onthe ala tukeka nesa ngutungie muvea ingi ni kutwonia nzia kana ti mavinda onthe syindu ikekawa undu inekawa teyo umundu twikua mbu twikuumana twikukita na twina chathi chailu cha Moses. Kwou nyene nona kwoko kwa Ngai pa Bishop Archbishop Ndambuki ninakuona na timu isu yonthe ya Kasyoka. Thank you so much. Ninisi nimungamite na family ino na nisie kuungama nasia mukezo ulio sisi ya Muthama nesa Mbibilia undu usoma mundu unisanzisya kanisa wake nundu atusomeie mizua wa kila mundu asia, and the guy is deeply in the Bible, and I think that is very good. We are also learning from you. Na ndimwea onakuya commission nini ithyonthe twithaa tumung'elele atutabie twikata ndiesi Muthama undu ni mwesi umunthi indi kuma na nthi ziwa thukuma nake katika commission. I think kila mundu wonthe unji va ni umutavia pai mundu utaaumia chuo vala ve Muthama na ndina nasie ketha ciana icu cionthe civa na andu ala onthe mesilite mokoni make methitwe maye enjoy kindu ta kiu. I think that's a great thing. Na ithi kila tutonya ukwia tuvoya Ngai pamwe na musyi waku na tuimuvoya Ngai nundu wa mwanake wenyu wathi amunenge ukiakisio ula umaa kwake itune. Nindi ninanena isu paiyo nungi nongela ivinda andu ma Matungulu yavika tukanena na tukanena sindu mingi. Waita Nzioka, kazi kwako, tupatane. Kwa izungu na izu ndasa. Mheshimiwa, na kuomba ukuje hapa tupige picha ya commission tuone vile mambo itakuwa. Naomba tu tukuje.
DJ, some instrumental tafadhali, tunapopata hiyo picha. Hiyo ni Parliamentary Service Commission, mahali anakohudumu Mheshimiwa Commissioner Muthama, na wamesimama from the tallest to the no, to the one down to earth. Nilisikia inaitwa hivyo. Thank you, thank you very much.
Thank you very much. Musambi, Mheshimiwa Kala, where are you? Mheshimiwa Kala pia tumetembea naye sana. Asante sana. Pia yeye alikuwa CAS. Asante.
Asante, tuwapigie makofi PSC. Naam, hivi sasa nilikuwa mtangazaji na tulikuwa tunapenda kutaja time. Hivi sasa ni saa 9, saa 8 na dakika 50, ukipenda saa 9 kasoro dakika 10. We are good on time. Allow me now, kwa unyenyekevu wote niweze kumwalika katibu mkuu wa chama tawala, chama cha UDA, ambaye ni Mheshimiwa Senator Omar Hassan Sarai.